Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Jumapili. Huu msikiti alhamdulillah tumeujenga na huyu ndio imamu wa msikiti huu. Mara ya kwanza nakuja hapa ulikuwa msikiti wa udongo, Allah akajalia tumejenga msikiti mzuri wa kisasa kama mnavyoona alhamdulillah dhuria, lakini kuna mtihani mdogo, kuna mtihani katika swala zima la maji. Hii ni sehemu ya wakina mama, alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani mnaona ni sehemu ya wakina mama, msikiti mzuri mpya wa kisasa, una tiles kila sehemu, lakini changamoto na mtihani mkubwa katika swala zima la maji. Maji ndio imekuwa changamoto pamoja na umeme. Sasa ndugu yangu mpenda kheri, msikiti kama huu mnavyoona hauwezi ukadumu vizuri bila kuwa na maji. Unatakiwa ufanye usafi vyooni, katika mabomba yote hayo yanahitajika patikane maji. Kipindi nakuja mara ya kwanza kulikuwa msikiti wa udongo, Allah akajalia tumevunja msikiti wa udongo, tumejenga msikiti mzuri, lakini changamoto kubwa ni maji. Mashaallah, mzee wetu yupo hapa, hata kwa dakika moja atazungumza hasa wanaopitia katika maji. Wanatoa maji mbali na wanataa hawana, kwa maana umeme hawana, kwa wanatumia kile kibatari au taa za Kichina imradi wapate mwanga. Mzee wangu yupo karibu sana.
Asalamu alaykum warahmatullah. Hakuna lingine, tunaomba maombi yetu ni kama ya shehe, tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya umeme. Kwa kweli wafadhili mtakuwa mtusaidia, lakini bado matatizo yetu umeme na maji, hiyo ndio changamoto yetu.
Mashaallah.
Tunakuombeni.
Ndugu zangu, huku ni sehemu ya vyoo. Angalia vyoo vinavyoharibika. Alhamdulillah kama mnavyoona tunamshukuru Allah. Mnara huko hapa, lakini maji ndio hakuna.
Hamna.
Fungua hapo katika vyoo. Hii ndio tiles tumeweka leo. Mimi leo nipo huku ndugu zangu, alhamdulillah.
Ngoja niyo. Ngoja niyo.
Fungua.
Bado. Amara.
Ewa. Sasa wakitaka kufanya ibada hivi ndio wanavyovitumia.
Ngoja. Eh.
Hebu angalia msikiti, tumejenga msikiti mzuri, gharama kubwa, lakini wanatumia hivi.
Eh.
Yaani hivi watu wafungue hivi, haya maji haya mnayoona haya maji ndo akae pale kwa ajili ya kutia udhu.
Eh.
Sasa ndugu yangu Muislamu, angalia vyoo vinavyoharibika. Naona hivi vumbi vyote hivi kwa sababu hakuna maji ndugu yangu Muislamu, hakuna maji. Tunakuomba sana tupatie maji, Allah atakulipa. Na hivi ndio vyoo mashallah, tumetandika vizuri tiles, alhamdulillah.
Eh. Nenda na wewe nenda.
Tumeweka vizuri tiles, sinki, hizi marumaru vizuri, lakini hatuna maji ndugu yangu.
Yeah.
Wazee wetu wanateseka, umri umekwenda, wanataka wapate maji, wapate umeme. Ndugu yangu mpenda kheri, haitotushindwa masuala ya maji pamoja na zoezi la umeme. Tunaomba tusaidieni katika hilo, tuwamalizie, tuwakabidhi wazee wetu. Allah awajalie na Allah awafanyie wepesi. Shukran, asante, afwan. Kaka.